Sana mzee.
Piga tukio huko.
Lakini si watu wange waje na nani, waje na kitambulisho.
Serious mwanangu.
Watu wanamchukua jamaa, anapiga msaada na watu hawataki. Mtu anachukua jiwe, anatumia jiwe. Jiwe lile jiwe wanangu. Eh, baba.
Eh.
Bastola?
Eh.
Eh. Eh? Eh, ni bastola?
Mm. Oya, serious mwanangu.
Eh.
Takiwa tumsaidie yule jamaa.
Wao usiingie mwanangu, nani matatizo. Wewe Tolu wewe.
Tolu.
Wewe toka hapo.
Sogea bwana. Sema washikaji nao utapiga tukio huko.
Ah, lakini sio kwa mataji, sio namna hiyo.
Alafu unaona yule jamaa mpiga milasta, yule polisi gani mpiga milasta vile?
Eh. Kwa mataji sio namna hiyo. Ah, mwana anapambana. Mwana anapambana kinoma. Eh, mwanangu, gari unakula ni muhimu sana. Sasa mwana amesimama anazuia hapo. Ah, wameweza. Ah, kamata gani sasa hapo mwanangu?
Naitwa Rajabu Puya almaarufu Makochari. Ilikuwa ni siku ya tarehe 20, nilikuwa natokea Tumbi hospitali naelekea Maili Moja. Wakati nipo njiani, mara nyuma nikaona kuna gari ilikuwa inanifuatilia, ilikuwa ni Alphard nyeusi. Baada ya kuona gari iko nyuma yangu, ikabidi nipunguze mwendo na kuipisha ipite, lakini nikipunguza mwendo na yenyewe huwa inapunguza mwendo. Ilikuwa ni sehemu ambayo ina watu pale Tumbi kanisani, kaacha pale tukapita. Baada ya kufika kwenye kipori kuiacha kanisa la Tumbi, mara ikaja ile gari ikanitaiti mbele, ikanizuia njia, na nikaona kuna watu tofauti wakataka kama kuniteka kunipakia katika gari, lakini kwa sababu nilikuwa tayari gari nilishaiona muda, kwa hiyo nilijipanga nayo nikapita polini. Baada ya kupita polini wakawa wananizuia nisije nikatoka, umeona, ila Mungu akanisaidia nikatoka katika lile eneo, nikaingia katika barabara kubwa, kaanza kunikimbiza. Baada ya kukimbia nikaingia nikakuta kwenye barabara kubwa ambayo inapita magari makubwa kutoka pale Tamko, nikaingia na wao wakaingia kwa nyuma yangu wananikimbiza. Badala ya kufika pale mbele kuna njia ambayo imeingia Loliondo, kwa ile gari ilikuwa inakuja nyuma kikasi kama kuja kunigonga hii. Kwa hiyo pale ndo nikaingia kwa kustukiza, ndo ile gari ikawa imepita. Ila ndani ya gari kulikuwa na watu ambao tofauti. Kwa hiyo nilishindwa kuwafahamu kwa sababu ni watu ambao mtu ana rasta na mwingine ana mandevu ana matatuu. Unaona. Kwa hiyo ikabidi niende kwenye chama chetu cha madereva pale kwa bodaboda wenzangu kwenda kuwaelezea jinsi ambavyo ilivyotokea. Nikawaambia bana, kama kuna gari nyeusi ilikuwa inahitaji kuniteka. Kwa hiyo akasema umeiona imeelekea wapi? Nikamwambia imeelekea Sheli. Kwa hiyo tukaenda pale kutaka kuifahamu au kuitambua ni kwa nini imetaka kunifanyia vile. Baada ya kuniona pale tukaikuta kweli, wakaniona wakashuka katika gari wakasema ina maana wewe tukimbia kwenu umekuja hadi huko, ina maana umetuletea nzi au umetujazia nzi. Wakashuka katika gari. Kwa hivyo ushukaji wao ule ni mkubwa, bodaboda nilienda nao pale wamekimbia, wakaniacha tena pale peke yangu. Wakanishika ndo wakaanza kunipiga na kutaka kunipakiza kwenye gari lazima. Kwa hiyo watu pale wakajaa wakaja kushuhudia tukio, lakini hakukuwa na mtu mwenye nguvu wa kuja kunisaidia. Kwa sababu ilipofikia hatua kuna bodaboda mmoja aliuliza kwani nyinyi ni kina nani na mnampeleka wapi? Lakini wale hawakujitambulisha kama wao ni kina nani. Walichokifanya, mmoja akatoa bunduki na akatishia pale, akasema mtu yoyote ambaye atakuja kusogea hapa nampiga risasi. Kwa hiyo watu walitawanyika na kurudi nyuma. Mwisho wa siku wakanipiga. Baada ya kunipiga wakanifunga pingu, Wakanilazimu kuingia katika gari, wakaingia katika gari, mmoja akaendesha pikipiki yangu pasipo kuwatambua ninakwenda ni wapi. Lakini mwisho wa siku ndo nikaona nimepelekwa kituoni. Umeona, kupelekwa kituoni mji mdogo pale. Baada ya kufika pale kituoni nikaona ndo usalama wangu, kwa sababu mwenyewe nilikuwa sikuwajua kama ni watu gani. Mimi nilijua ni watu ambao tofauti, labda watekaji. Badala ya kufika pale nikashushwa, sijapelekwa mapokezi, nikapelekwa moja kwa moja nyuma kule, nikaingizwa kwenye ofisi ndani. Mara yule jamaa marasta akachukua chepe mle ndani akaanza kunipiga na chepe, kanipiga kama yani kipigo kweli kweli. Umeona aliponipiga pale, kwa sababu nilikuwa na pingu mkononi. Badala hapo nikalazwa chini, yule marasta akaondoka, akaja mwingine akachukua mbao akanipiga mgongoni, akanipiga. Umeona, nikapigwa. Badala ya kupigwa nikalazwa chini ya meza. Kwanza chini ya meza. Kwa hiyo watu ambao wanaokuja kuja kuniona au kuangalia ambao walioniona kule nimechukuliwa, wao wakashindwa kunielewa mimi niko wapi, kwa sababu sikufikia mapokezi. Baadaye ndo wakaja familia yangu, mke wangu amekuja pale. Badala ya kuja ndo wale wakanitoa kule nilipo, wakanipeleka ofisini. Kunipeleka ofisini ndo akaonyesha mke wangu, mtu mwenyewe unamtafuta ndo huyu. Ndo pale ndo nikaonekana pale. Mwisho wa siku ndo akanichukulia maelezo, ndo nikawekwa selo.
Tatizo walisema nini?
Tatizo kwamba wanasema wamenikuta na pikipiki, nilikuwa natembelea pikipiki ambayo haina plate number. Lakini nimeelezea kwamba pikipiki ilikuwa ni mpya na pikipiki za sasa hivi huwa zinatoka bila ya usajili. Kwa baada ya wiki moja ndio unakamilika usajili, unapewa plate number. Lakini hawakujali hilo na hawakutaka kusikia, wakaendelea kunipiga.
Ulivyotoka pale eneo la tukio, ni direct umeenda polisi uelekeo, au kuna sehemu ambayo mlipita baadaye mkarudi polisi?
Kutoka eneo la tukio walonichukulia, ni moja kwa moja walinipeleka polisi, ila njiani nilipokuwa katika gari mle ndani alikuwa ananipiga sana makofi na kusema, sasa wewe uliona pale ndo sehemu ya msaada, lakini mbona hawaji kukusaidia sasa au ndugu zako? Umeona? Kwa hiyo tuna mamlaka kukupeleka popote, lakini sasa ngoja tukupeleke wapi? Mji mdogo. Ndo wakanipeleka pale polisi, na mimi hapo ndo ikawa kama ndo usalama wangu baada ya kuona pale naingia kituo cha polisi. Pale badala ya kuwa kwenye kituo cha polisi ndo nikachukuliwa nikalala pale mpaka kesho, kwa sababu zamana yangu ilifungiwa. Badala ya hapo nikachukuliwa maelezo, kuchukua maelezo kwa itabidi nifungulie kesi ili swala liende mahakamani.
Kwa lini mnatarajia kwenda mahakamani?
Mahakamani natarajia kwenda Jumatatu.
Wamekufungulia kesi gani?
Nifungulia kesi ya uhalifu, yani uhalifu nimetembelea, yani ni uhalifu yani wa kutumia chombo kufanya uhalifu. Ya purukushani kuwa kubwa, kwa sababu ni kitu ambacho nimeona kimekuja tofauti ambao nilouona, sikuwatambua wale ni watu wa design gani. Umeona, kwa sababu ya matukio sasa hivi yalivyokuwa ni mengi, na hasa kwa bodaboda wenzangu ambayo yawakuta. Kwa hiyo mimi nilivyoona gari inanifuatilia ambaye ni gari binafsi, umeona, kwa hiyo nikawa na mashaka nayo, na vile pale ilivyoni tight ili kutaka yani imenipiga pini imenilock ili nisije nikafanya kitu chochote kama ni tukio la kunihatarisha maisha yangu. Kwa hiyo sikuwa na umakini nao kwamba wale ni polisi. Kwa hiyo lazima nitetee maisha yangu kutokana na ujaji wao ambao waliokuja nao, na nilihofia sana kwa kujua labda ni watu wabaya, lakini ndo kama hivyo, mwisho wa siku nakuja kusikia kwamba ni polisi.
Walijitambulisha kwako?
Hapana, kwangu hawajajitambulisha mpaka nafika kituoni. Sababu iliyoniogopesha zaidi gari ilivyokuja na kuni block pale mbele yangu, yani nilivyoona hata wale watu wale wa mule ndani ni kwamba hawafanani kabisa na polisi. Umeona, ni watu ambao wana marasta na ana matatuu na mwingine ana mandevu. Umeona, na hata ile ambao pini yao jinsi walivyoni block hawakujitambulisha kama wao ni polisi. Ni watu ambao walichukua tu ni maamuzi mazito ya kutaka kunifanyia tukio. Kwa hiyo niliogopa, ni kitu ambacho yani nilikuwa na hofu nacho na nikujua ni watu wabaya. Kwanza hata gari yenyewe ilikuwa ni tinted, ni gari ambayo binafsi haina utambulisho wowote, hawakuvaa gwanda labda kusema inaweza ikawatambulisha kama wao ni maaskari. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba lazima niwe na hofu kubwa, ila baadaye ndo nakuja kugundua kwamba walikuwa ni mapolisi.
Walikuwa ngapi?
Walikuwa watatu, dereva mmoja na au nyuma walikuwa wawili. Sana sana hiyo umepiga sana hapa na huu mkono hiyo ulivimba huo. Unajua, kwa sababu alipokuwa ananipiga hivi na kuleo ile, kwa sababu alikuwa anapiga kichwani ndo nilikuwa najikinga hivi. Sasa ile linakuja linapiga hapa ni mpaka ulibonyea bonyea, yani hapa ilikuwa na nundo hapa kumeingia ndani. Umeona? Na vile vile sasa ndio nilipolazwa chini ndio nikawa napigwa bakora zangu kwenye makalio. Yaani huko nimepigwa bakora mpaka sasa hivi bado kuna maumivu. Na hivyo kwa sababu natumia dawa za maumivu zile ndio at least kidogo inasaidia, lakini siku ya kwanza ile mpaka nivala mle ndani kituoni nilikuwa siwezi mpaka kulala.